Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mimi siku zote tukidinyana kuma yangu inakauka. Nitafanya vipi? Hili ni swali mwanadada aliuliza pale kwa comment section kule kwenye ama hapo kwenye YouTube. Hapa kwenye YouTube aliuliza kuma yangu huwa inakauka. Nitafanya vipi ndio niweze kukua niko wet? As you all know, kama kuma yako inabaki kukua dry, hiyo ni njia moja ama hicho ndo chanzo cha wewe mwanadada kuumia wakati mnachapana kuni. Na pia akiwa ako dry, wewe mwanaume utapata blisters friction na utaumia na utaanza kuchukia huyo mwanadada, ama mwanadada ataanza kuchukia kuchapana kuni kwa ajili ataanza kusema ni uchungu, anasikia maumivu. Mwanaume utaanza kusema dema amenichoma. Haja kuchoma, ni ile kunia, yani mulidinyana mkiwa dry. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na ufinye hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, lakini usiipige ikiwa iko dry. Piga hiyo kitu ikiwa iko wet, wet fry. Unajua nunu ikiwa iko wet, hiyo ndio inamfanya mwanaume anahisi raha, anahisi ule utamu. The more she's wet, the sweeter it is. The more she's dry, the bitter it becomes. Inaanza kukua tu uchungu uchungu, ngoja kidogo, ngoja kwanza, ngoja paka mate, paka lubrication. Ni nini inaweza sababisha mwanadada kukua dry? Yani uko tu dry, yani ulikuwa uko wet, all of a sudden dry. Reason number one, lack of concentration. Lack of concentration itakusababisha we mwanadada ukuwe uko dry. Reason number two ni because ule mtu ambaye anakudinya maybe ako na uzito, na sababu ako na uzito, wewe unabaki uking'ang'ana kutafuta vile unapumua. Reason number three ni ile style ambayo umewekwa. Labda ile style yenye jamaa amekuweka haikufanyi wewe mwanadada ukienjoy. Hiyo pia inasababisha una lack concentration. Unaanza kujiuliza sasa huyu mtu anafanya nini? Hata simfeel. And you know when you don't feel someone, there is no way you will enjoy sex. If you don't feel someone, there is no way utaendelea kukua wet. Alafu pia mwanaume anaweza kuwa ni yule wa kuwithdraw yote akirudisha ndani. Yaani uko wet vizuri, lakini sasa yeye kwa mfano amekuweka doggy style, alafu anaingiza, anachomoa almost three quarters. Anaingiza yote, anachomoa almost three quarters, ni kichwa inabaki ndani. Wakati anafanya hivyo, akichomoa hivi, akirudisha, inarudi na hewa na inarudi kaa imekauka. So the more anafanya hivyo, the easier for you to be dry. Na pia inakuwa mzuri sana kama mwanaume anakudinya ikiwa iko ndani, anachomoa kuota, iko ndani, anachomoa kuota, ki slow motion. Hiyo inafanya mwanaume, yani anafanya mwanaume anakuwa ako hard, inafanya dem anaenjoy game kwa ile raha ambayo ana feel vile ina move pole pole. Yani hii game inakuanga iko tamu ukiipeleka slow slow, mpaka unaona dem anafanya hivi macho. Ukiona anafanya hivi macho, ana enjoy, ana feel fiti. Anakuambia daddy, I feel good hapo. Right there baby. Kwa sababu unampeleka ile slow polepole, ukiipandisha ukiipandisha, alafu inafika mahali penye unaishikilia tu hapo, sasa inakuwa ni ile unashikilia ile momentum mpaka dem anakuambia, "Ah, baby, I'm coming," because she's really enjoying. Lakini ukiwa ule msee wa kupiga makofi pa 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 pa, unaleta confusion, inamfanya mwanamke mpaka anachanganyikiwa, anashangaa, sasa hapa ni enjoyment ama hapa ni fighting? Kuna wale wanadada wanapenda rough game, but it depends ni rough game gani unacheza. Tuko pamoja? Ukiwa mtu wa kuslap, kukauka ni haraka. Ukiwa mtu rough game na dem mwenyewe anapenda game ambayo iko gentle soft, ni kukauka. Jambo lingine ni kwa sababu ya family planning. Kuna zile family planning ambazo zinasababisha mwanamke anakuwa dry. Ndio unapata mwanamke anasema sina feelings because kuna zile family planning ambazo anaweza kuwa anatumia zinamfanya anakuwa chini tu sana, yaani inakuwa tu dry. Sababu nyingine ni kwa sababu ya infections. Unaweza kuwa uko na infection ndio inakusababisha wewe kukua dry. Yes, kuna zile infections ambazo zinaweza sababisha ukauke. Lingine ni kwa sababu maybe unaweza shtukia wakati jamaa amekuweka doggy style, maybe haujakaza ile nunu vizuri, sasa inakuwa ni brr, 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 brr. Hiyo brr, brr inasababisha mwanadada anashtuka, na akishtuka hivyo anaanza kuogopa, ah, huyu jamaa atanichukulia vipi na nini kuma inatoa sauti inanyamba. My sister, hiyo isikusababishe u lose concentration. Wacha ikuwe ni sababu ama kisababu cha wewe kuenjoy, kusikia raha. Unanipata? Sababu nyingine ni wakati dem anataka ku squat, anasikia urethra imejaa pressure, imejaa ni kana kwamba anataka kususu. Baby, ngoja nataka kususu, ngoja. Hiyo concentration ya ngoja, wewe unachanganyikiwa, inakupeleka mbio, una lose direction, unaanza kufikiria ni kama utasusu. Sasa akili, oh, nikisusu hapa huyu jamaa atanishukulia aje, aki nasikia kususu, nitakuaje kwaje? Hapo ukipoteza huo mwelekeo, hiyo ni dryness. Jambo lingine linaweza sababisha ukakuwa dry, condom. Condom inasababisha mwanamke anakauka asap. Kuna wale wanawake wengi wanakuwa wako allergic na condom. Sasa wakati unamuingia hivi unampump moja, mbili, ashakauka. Na ndio hiyo mwanaume sasa ndiye anasikia raha, ana enjoy kidogo kidogo, condom ina burst. Na sasa zile condom imeburst, na ndio dem anaanza kusikia raha zaidi, anafungua mguu zaidi. Wewe unadhani oh, kumbe ni utamu, kumbe ni jamaa condom imeburst. Sasa saa hiyo kila mtu amechanganyikiwa, anahisi raha, yeye amepanua mguu zaidi, upige kitu vizuri. Mtakuja kushtukia saa zile mmemwaga ndani. Na ni vipi utaweza kuavoid ndio usikue dry? Jambo la kwanza ni do not lose focus. Always stay focused, concentrate kwa kuchapana kuni wakati unachapana kuni. Kama kuna mambo ambayo yanakusababisha uweze kukua dry ama zinasababisha ndio unakuwa dry kwa yale mambo ambayo nimezungumzia. Kwa mfano, unafinyiliwa. La pili, jamaa anaingiza yote akichomoa. Jaribu kurekebisha hiyo policies. Wakati umefinywa, kama una feel ukifinywa na lose concentration, jaribu kuongea na mtu wako, mfanye zile positions ambazo zinaweza kukufaidi wewe na zinamfaidi yeye. Jambo lingine ni condom. Condom ndio hii, ukiingiwa dry asap na unataka protection, nunua sex lubrication ama nitafute, nitumie WhatsApp message. Niko na tamtamu ambazo naziuza zinakufanya we mwanadada unakuwa uko wet, mtight, mhot, msweet. Jamaa akiingia hivi, oh.
Hey baby, hii kitu leo iko tight, iko hot, iko tamu. Oh baby, leo nasikia iko raha hii kitu. Oh. Kwa sababu ya ile utamu ambayo anahisi. Try to avoid those things that I've talked about zenye zinasababisha unakuwa uko dry. Kitu tamu ni ile ambayo iko wet, iko tight, iko hot, iko sweet. Nikiingia hivi nikichomoa ni ng'a, kitu inakuwa iko tamu. Kwani iko nini? Situonane wakati mwingine.